Kazi nimemaliza, nitume tena niende na Tanzania niwape mausia. CCM alianzisha Nyerere, sasa imeseka. Sera zake zimeharibu nchi na ujamaa ulishindwa kabisa, siwarudishe madarakani kabisa. Ibe siwarudishe madarakani kabisa.
Mzee Msangi, una vitu vingi sana kichwani ambavyo tungevitaka visaidie vizazi vinavyokuja, visaidie hata wanasiasa wanaokuja. Pamoja na kwamba umesifu uongozi wa uliopita katika Tanzania, kumepita uongozi karibu mara awamu tatu sasa nne, umesifu zote ni nzuri, lakini hebu wasaidie vijana wanasiasa wanaotaka kuchukua siasa hatamu za kuiongoza nchi ya Tanzania. Makosa gani ya Nyerere waepuke? Makosa gani ya Mwinyi wayaepuke? Makosa gani ya Mkapa? Na ni makosa gani ya huyu aliyeko sasa hivi Kikwete wayaepuke, ili Tanzania iwe na siasa nzuri kama unavyodai?
Makosa ya Mwalimu Nyerere ilikuwa haina, alikuwa na kitu kinaitwa Africanism bila nationalism. Hiyo alikuwa nayo. Hiyo Africanism bila nationalism, hiyo alikuwa nayo. Bora ni Mwafrika, ana haki ya kukaa hapa na afanye kazi. Akasahau kujua ile kitu ya kusema mzalendo. Hii iliwafanya watu wa Kenya kuingia pale na kumwangusha Nyerere kiuchumi. Waliingia pale, walipofika pale wakajua kumbe wewe ukisha maliza secondary vizuri unaweza kwenda pale kuchimba chimba ukapata kuingia university free. Sasa mwalimu yeye akiambiwa mtu anatoka North Mara, ni Mkuria, ni Mtanzania, ni Mjaluo, ni Mtanzania, lakini ikafanya Wajaluo wengine wakapenetrate pale, wakaingia kujipatia kazi Tanzania na kumhujumu Mwalimu Nyerere. Hilo ndio kosa alifanya, bila kumuuliza wewe ni nani, uliingia ingiaje hapa? Ambapo wakati Nyerere alipotoka Mwinyi akaingia, nani Mwinyi akaingia, alikuwa na intelligence mmoja ambaye aliweza kumwambia Mrema, nani alikuwa Mrema, aliweza kumwambia watu zaidi ya 5, tuende utuoneshe kaburi za baba yako kule Tanga. Na wengine wakaambiwa tuende Tarime uoneshe kaburi ya baba yako au babu yako. Na aliwafukuza wengi tu. Na hawa ndio namba kubwa iliyoangusha ile serikali, iliyoharibu uchumi wa Tanzania. Kama example, Timothy Opio ni Mjaluo. Lakini unajua Mjaluo ni watu wenye misingi ya ukabila. Aliweza kuchukua kabila zake nyingi, yeye alikuwa si mtu wa kujibiwa, akawaingiza ndani katika nani? Katika benki ya Tanzania. Wengi tu wakaanza kudikiteti wa Tanzania bila mwalimu kujua. Na mwalimu alikuwa amesaidiwa na Msuya kuweka intelligence katika kile society, kile company wa kumpa mwalimu ripoti, lakini akashindwa kujua kuwa barua inayoandikwa kwenda kwa mwalimu inapitia kwa Timothy Opio PS. Na hapo unaona Timothy Opio anatoa order fulani afukuzwe. Shauri anataka kumwamsha Mwalimu Nyerere. Hili ndio kosa Mwalimu Nyerere alifanya la kusema bora ni Mwafrika ni Mtanzania, wacha afanye kazi. Hili ni kosa alifanya.
Tuje la Mwinyi sasa.
Mwinyi alipochukua awamu yake alifanya kosa moja. Mwinyi alikuwa ni mtu wa kuamini sana Uislamu. Akajua wazi kuwa Muislamu kamili kamili hasemi uongo, haikubaliki. Na akakubali kwamba anaponiambia atatimiza. Na hapo hapo Mwinyi akaingiliwa na Lipumba huyu, na akaingiliwa na Msuya. Msuya aliingizwa kuingizwa, lakini zaidi Lipumba. Wakaweza kudevalue shilingi, kuangusha shilingi chini kusudi wapate mkopo, na hapo hapo na kufanya mtumba uingie au vitu viingie free bila duty kusudi watu washibe.
Wapate vitu vya kuuza na nini na nini. Sasa hapo Waarabu walipopata chanzi ile, wakawa wanaleta mitumba kuleta Ulaya. Kodi ya bilioni 1 Tanzania currency, wanasema shehe, tumeingiza tutauza, tukiuza tutalipa. Haya, alhamdulillah, tutauza. Mwarabu anauza, ananunua mbao, ananunua madini, ananunua mchele, ananunua ngozi, anapeleka. Akirudi anasema shehe, niliwadhamini lakini wamekimbia. Nimekwenda mpaka Dubai hawakulipa. Asema alhamdulillah, Mungu atatubariki. Hii ikamwangusha Shehe Mwinyi.
Tuje kwa Mkapa, mhariri yule wa gazeti.
Mkapa ni kiongozi mzuri sana. Lakini Mkapa aliporudiana na mke wake ule anaitwa Anna Mkapa, na ule mke akainua kichwa akaingiza ndani ya serikali, huyu ndio chanzo kikubwa cha kumwangusha Mkapa
Mke wake tena.
kabisa. Sababu Mkapa mke wake Mkapa aliconvince Mkapa akamleta Mramba akawa ndani ya serikali. Na ule mke alikuwa karibu sana, si mwanasiasa, yeye alikuwa secretary tu. Sababu kama angekuwa mwanasiasa asingefanya makosa haya. Alijaribu kuwaleta wa Kilimanjaro wenzake, hata Wapare hawa, Wachaga hawa, karibu sana, akawaonesha njia ni ile, njia ni hii, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Na hii ndio ilimletea Mkapa kuwa na matatizo makubwa. Aliconvince Daniel Yona akachukua ile madini ya nani, ya gypsum, ya nani, ya gas, shirika na Mkapa. Ni conviction yake hiyo Mpare ule. Ni mambo mengi ambayo leo hivi Mkapa yameangukia yeye, si makosa yake, ni makosa ya mke wake.
Tuje kwa huyu ambaye yuko sasa, Kikwete.
Kikwete sura ya kosa haijaonekana. Shauri miaka anayo hiyo ni miaka ya kustadi, na mitatu alipoimaliza sasa anaelekea kwa uchaguzi. Amekwisha onesha mfano kuwa Wakiritimba na waizi atawatoa.